Utumishi wa mahakama yaani JSC ikiongozwa na Kamishna Isaac Ruto imelitaka bunge kuongeza mgao wa pesa kwa bajeti kwa mahakama ili kunufaisha utendakazi wake kwa miundo msingi na rasilimali watu ili kuboresha huduma ya mahakama kote nchini. Akizungumza alipozuru mahakama ya Kabarnet, kaunti ya Baringo, Isaac amesema kupata huduma za mahakama ni ghali mno katika kaunti ya Baringo, kwani ni mahakama mbili pekee ambazo zinahudumia wakazi zaidi ya 600,000, jambo ambalo linawafanya wengi kutopata haki zao. Wanaoathirika sana ni watoto wanaobakwa, kwani ukosefu wa huduma hizo huchangia ongezeko la visa hivyo. Mahakama imetoa shilingi milioni 400 kukamilisha mahakama ya Kabarnet na Eldama Ravine ambayo imesitishwa kwa zaidi ya miaka 7 baada ya serikali kutoa ufadhili wa mahakama.
And one of the challenges that they've highlighted is the issue of access to justice in terms of the distances that people have to travel before they can be able to reach a court. They have told us we have quite a number of people who travel from long distances to come to court and even to visit the mobile courts that we've established out there in Marigat to be able to access justice. People have to travel several kilometers to even get to the mobile court station. So they've made a request that we increase the number of mobile courts in those areas. But we also recognize that there's a need to establish a permanent court in some of those areas.
We have got three arms of government, and this particular arm of government has received less allocation during the budget. For instance, you find Parliament getting over 50 billion, while the judiciary gets just around 20 billion. Yet the judiciary is spread all over the country, and it requires massive support on both infrastructure and also facilitate the judicial officers to be able to move in a safe and convenient manner. The courts also happen to be pretty small, and it requires huge capital investment. We are urging members of parliament during the budgetary process this particular financial year to consider giving the judiciary massive support.